Mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava kutokea lebo ya WCB Wasafi Classic Baby anaitwa Zuchu amechafukwa nyongo kwa haya ambayo yanaendelea mitandaoni sasa hivi, na kuna mtu ambaye pia amemshika pabaya. Yaani unaweza kutumia kauli hiyo hapo ya kusema kwamba kuna mtu amemshika pabaya baada ya yeye kutumia Snapchat yake kuonesha hasira zake na kutoa tahadhari kwamba atakachokifanya sasa hivi basi huyo mtu ambaye anamfuatilia atajutia kwenye maisha yake kutokana pia na jinsi ambavyo inaonekana vile ambavyo wanamfuatilia. Sasa Zuchu baada ya kwenda kuposti kwenye akaunti yake ya kwenye mtandao wake wa Snapchat ameandika, kuna nzi kaingia chumbani kwangu, yani kashakuwa too comfortable mpaka anarukaruka mbele ya uso wangu, ama zake ama zangu, nikimkamata atahadithia nzi wenzake, sipendi nzi. Umeona eh? Sasa hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Zuchu ameguswa pabaya, na huenda pia akawa ameguswa pabaya baada ya maneno ya Gigy Money ambayo ameyazungumza, na unajua kabisa kwamba Gigy Money amefunguka juu ya swala zima kwamba hawezi akashare penzi na Zuchu na hamkubali Zuchu na hamuelewi. Ukizingatia pia Gigy ameongelea juu ya swala zima pia la yeye kudate na Diamond Platnumz, ambapo pia amesema kwamba hajawahi na hawezi akakaa date na Diamond Platnumz, lakini pia ameongelea Gigy kitendo cha watu ambao pia wanakubali Zuchu na kusema kwamba Zuchu ndo number one first kwa upande wa Tanzania, ambaye pia ni mwanamuziki wa kike ambaye anakimbiza ile kinoma noma. Sasa yeye Gigy amekataa hilo na hajakubaliana nalo. Sasa kitendo ambacho pia kimekuja kumuibua Zuchu, na watu wanahisi kwamba huenda Zuchu hili dongo na hili biti ambalo pia amelichimba linaenda kwa Gigy Money ama kwa Mange Kimambi, kwa sababu pia sasa nzi atakuwa ni nani hapa? Nzi atakuwa ni Mange ama atakuwa ni Gigy Money? Unajua kabisa kwamba watu wote wote wawili pia ni watu ambao pia sasa hivi wamekuwa kama wameingia naye kwenye bifu zito kabisa ambalo pia linaonekana wazi na linaonyesha wazi vile ambavyo pia Gigy pamoja na Zuchu ambavyo pia wanapitia ama vile ambavyo pia maisha yao yapo. Sasa Zuchu ameenda kupata moto hivyo kwamba kuna nzi kaingia chumbani kwangu, yani ikashakuwa tu comfortable mpaka anarukaruka mbele ya uso wangu, ama zake ama zangu, nikimkamata atahadithia nzi wenzake, sipendi nzi. So hapa huenda ni Gigy Money ameitwa nzi ama pia ni Mange Kimambi ameitwa nzi. Juma Lokole amechukua pia huo ujumbe ambao Zuchu ameuposti pale kwenye Snapchat yake, na yeye akaenda akauriposti, alafu akaandika wakubwa tumeelewa. Umeona? Yeye Juma akaandika wakubwa tumeelewa. Sasa nimeona hata watu pia wameweza kutia comment zao hapa. Kwa mfano Diva Wine ameandika nzi ajihadhari hivyo, lakini pia kuna huyu anaitwa Masha Love ameandika chezea bosi wangu wewe, maana nzi kazidi anachonga sana. Umeona? Yani kwamba nzi kazidi anachonga sana, lakini kwa ujumbe huu wa Masha Love inaonyesha wazi huenda akawa ni Gigy Money, kwa sababu Gigy Money ndo ametoka pia ku make headline baada ya kuzungumza haya yote ambayo ameyazungumza. So Masha Love anathibitisha kwamba bosi wangu, chezea bosi wangu wewe, maana nzi kazidi anachonga sana. Umeona eh? Lakini pia kuna huyu anaitwa Doro ameandika cha peke yako ni kaburi tu, acha ashe dash dash, kwani ina alama. Yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Messi Shanizi ameandika nzi huyo ni Tanasha au yes, anauliza kama ni Tanasha au vipi. Lakini kuna huyu mwingine ameandika anaitwa Sevio wa Mchongo ameandika si uandike tu nzi mane. Umeona ni kwamba ni Gigy Money moja kwa moja yeye ameweza kunyosha. Lakini pia mwingine huyu hapa pia anaitwa Invision ameandika kwani umeolewa we mwenyewe nzi. Umeona, alafu pia akaweka na emoji ya dustbin kamtupia huko. Lakini kuna huyu anaitwa bebi yake ameandika Gigy Money nimelia sana kutwa nzi kuitwa nzi, yani kwamba Gigy Money kuitwa nzi ameumia sana. Umeona zile. Mwingine huyu hapa amepiga mstari anaitwa Mamricho ameandika Gigy huyo.
Lakini pia kuna huyu anaitwa Queen Nito ameandika Zuchu anaweza kupigana lakini umeona, ndio kitu ambacho pia amekiandika. Lakini pia nimeona kuna mwingine huyu anaitwa Pizzo the Swag ameandika yani Zuchu kwa kudeka. Sasa nzi ndio wakuja kutushikia sisi kweli. Umeona? Alafu pia kuna huyu mwingine anaitwa Mina ameandika we King'ang'a, Tanasha sio level yako, amekuzidi kila kitu, tulia tu. Wengine pia wanamhusisha Tanasha Donna hapa kwamba Tanasha Donna ni utawala ambao pia yupo nao umekuwa ni utawala mkubwa mpaka inapelekea sasa Zuchu amechanganyikiwa, ajui afanye nini, na wengi wanampigia chapuo Tanasha Donna kuhusiana pia na kuwepo na Diamond Platnumz ama kudeti na Diamond, kwa sababu ya vile ambavyo pia watu wengi wanahisi kwamba uzuri wa Tanasha Donna umemzidi kabisa mwanadada Zuchu. Lakini pia wengi wao wamemuhusisha Gigy Money hapa kwamba huyo nzi ni Gigy Money, baada ya Gigy Money kuendelea kuzungumza mambo mbalimbali juu ya swala zima pia la yeye kuwepo kwenye ukaribu wa Diamond Platnumz na jinsi ambavyo pia Diamond amemtelekeza na kumwacha. Maana Gigy alianza kwanza kuzungumzia swala zima la yeye kuto kupata show ya Wasafi Festival mwaka huu hapa 2023, na alianzia pale, lakini pia akagusia kuhusiana na skendo mbalimbali ambazo pia zimekuwepo zikiongelewa kwamba yeye ana date na Diamond Platnumz na huwa wanadate mara kwa mara, na amekataa, amekanusha na anasema kwamba Zuchu pia hamwezi kwa lolote, na mwisho wa siku pia hawezi kuwekeana bifu na Zuchu kwa sababu bado Zuchu ni mtoto mdogo kabisa, kwa hiyo hamwezi kwa jambo lolote lile pale. So imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimetokea na vimeendelea kuongelewa zaidi, na ndio kitu ambacho kimekuja kumuibua mwanadada Zuchu ambaye amepata moto, na Juma Lokole pia ameenda kusema kwamba nzi tunamjua, ambaye nzi mwenyewe anahusishwa hapa ni Gigy Money, lakini wengine pia wanahisi kwamba ni Mange Kimambi. Wapo ambao pia wameimuhusisha Tanasha Donna na kusema kwamba Tanasha Zuchu hamwezi kabisa Tanasha, kwa hiyo aachane kabisa na Tanasha. Lakini hapa ambaye ni mlengwa aliyelengwa kabisa ni huyu mwanadada ambaye ni Gigy Money, baada ya kufanya interview yake na kuzungumza mambo mbalimbali hapo, imekuja kumuibua Zuchu ambaye pia Zuchu anaonekana amepata moto. Sasa ni jambo gani ambalo Zuchu atalifanya? Maana anasema kwamba atachokifanya ataenda kusimulia na nzi wenzake. Ni kipi ambacho atakifanya kwa huyu nzi ambaye amemtaja na yeye amemuita nzi, ili pia mpaka akasimulie wenzake? Maana unajua unapokuwa unampania mtu ujue kuna vitu ambavyo unakuwa umevifanya, lakini pia anasema kwamba amechoka. Kama amechoka basi kuna vitu ambavyo amemwandalia, unajua zile. So imekuwa pia ni moja kati ya jambo ambalo linaendelea kuwepo na ni moja kati ya jambo ambalo pia limeendelea kuchukua taswira mpya kabisa. Hii hapa ni Marjo Media, mimi naitwa Mshamari mtoto da.